Habari za wakati mtazamaji wa Mtoro TV. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kuniamsha nikiwa na afya njema, lakini pia yangu matumaini na wewe uko na afya njema kabisa, buheri 5 wa 20. Nikukaribishe katika mfululizo wa vipindi vyetu kupitia hapa Mtoro TV, Elimika Nasi. Ikiwa leo ni siku nzuri kwangu na kwako pia, moja ya vipindi vyangu bora kabisa ambavyo vinaendelea hapa Mtoro TV Elimika Nasi ni mgeni wetu. Studioni hapa nimevamiwa na makamu mwenyekiti wa JUWAKITA wilaya ya Kinondoni, UKHTY KHADIJA Mataka, nikiwa niko naye hapa kumjua Khadija Mataka ni nani, ametokea wapi, nafasi hii ya makamu mwenyekiti labda aliipataje. Yangu matumaini mara tu baada ya utambulisho huu utataka kumjua zaidi Khadija Mataka ni yupi. UKHTY Khadija, karibu sana.
Asante sana. Asalamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Huyu ndio mgeni ambaye niko naye hapa. Kama ambavyo nimetanabaisha awali, huyu ni makamu mwenyekiti JUWAKITA wilaya ya Kinondoni. Labda UKHTY Khadija, watu wakufahamu kwanza. Khadija Mataka ni nani?
Asante sana. Mimi naitwa Khadija Saidi Mataka. Mimi ni dada wa Shekhe Hamisi Mataka, mwenyekiti wa Halmashauri Kuu Taifa BAKWATA.
Naam.
Okay. Na mimi kiukweli nimetoka kwenye shina la mashehe. Baba yangu mwenyewe ni shekhe, alikuwa ni imamu wa msikiti wa Makonde. Na wakati Bi Mariam alipopata wenyekiti wa wilaya alikuja kwenye madrasa yetu ambayo iko Kinondoni kwa Ustazi Mwishehe, akija kuongea na kina mama wa Kiislamu.
Naam.
Na kwa bahati nzuri nami nilikuwepo pale, ananijua siku nyingi, lakini tu sasa katika mambo ya dini tukakutana pale. Na tulipokutana pale kiukweli akawa amenikubali kutokana na mimi ameona kwamba niko kwenye mambo ya dini, akaniteua Bi Mariam Mtambo kuwa mwenyekiti wa kata ya Hananasifu. Nilianzia kwenye kata.
Wakati huo Bi Mariam yeye ni mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni.
Ni mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni. Akaniteua kuwa mwenyekiti wa kata ya Hananasifu.
Labda tuishie hapa hapa kabla haja kuteua. Amekuja madrasa akakukuta pale madrasa.
Yes.
Alikukuta unasoma, labda muda uliofika yeye kwamba wewe kuna kitu fulani ulikuwa unasoma, ama alivutiwa na nini hasa? Hebu tupe siri hii.
Tulikuwa kwenye dua.
Okay.
Naam, hapana, tuna shehe wetu Mwishehe ndo anayeongoza dua ile.
Na wewe ndio ulikuwa unaongoza?
Kwa hiyo alipofika pale, alipojitambulisha na shehe kwa sababu ananifahamu, alitoa naye utambulisho wangu kwa Bi Mariam kwamba tuna dada wa Shehe Mataka hapa ndani. Umeelewa? Kwa hiyo na yeye aliponiona kwa sababu ananijua, akaona hapa nimepata mtu. Na hili ni jembe, najua kabisa tukipambana kwa pamoja tutaweza kumuinua mwanamke wa Kiislamu.
Labda hakukuteua kwa sababu ya jina ile la Mataka likawa limekubeba?
Hapana, hapana. Aliona ile jinsi gani anavyojitoa katika mambo ya dini. Napenda sana dini kiukweli.
Na wakati huo ulikuwa unamfahamu Mariam Miraji Mtambo?
Wakati huo namfahamu, lakini sio ile kwamba tunakutana mara kwa mara, hapana, lakini nafahamu sababu sisi ni familia.
Ndiyo.
Yaani mama mzazi wa Bi Mariam Mtambo ananijua mimi vizuri sana na familia yangu yote. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo namfahamu.
Labda tukirudi nyuma kidogo kihistoria, madrasa ambazo labda umepitia kama utakuwa unazikumbuka ingekuwa vizuri zaidi.
Aha. Mimi madrasa yangu ya kusoma ya kwanza kabisa ni Madrasatul Qadiria Kongo, Dar es Salaam, chini ya mwalimu wetu mtaa wa Kongo, chini ya mwalimu wetu Omari.
Naam. Mtaa wa Kongo.
Umeelewa? Yeye ndo alinifundisha pale. Nimefundishwa mimi na marehemu Maulid ambaye sasa hivi Mwenyezi Mungu amesha mtanguliza mbele ya haki. Nimefundishwa pia na marehemu Zingizi. Ni mwalimu wangu yule mimi. Kwa nimepita kwenye mikono mingi, lakini pia nimesoma kwa mwalimu Abasia, kwa Sheikh Ramadhan bin Abbas, na pia nimesoma vile vile Mgaya.
Ya walimu. Naam.
Maana sisi katika vyuo hivi vitatu vilikuwa na ushirikiano enzi hizo baina ya Al-Qadiria Kongo, Mgaya na Abasia. Kwa hiyo tulikuwa tunaingiliana katika kutafuta elimu. Naam. Lakini pia vile vile nimepata elimu kutoka kwa Sheikh Mataka, kakaangu mwenyewe. Yes, alikuwa na madrasa yake Msimbazi. Msimbazi na Rufiji. Kwa hiyo pale pia nimesoma. Naam.
Na mara nyingi kwenye elimu hii za dini kama vile ilivyo na ilivyohusiwa kwamba tutafute elimu hata katika miji ya China na mambo mengine, haikumaanisha China tu. Labda ulibahatika kutoka hapa Tanzania kupata walau elimu nje ya Tanzania?
Hapana, nje ya Tanzania sijapata kwenda kupata elimu, isipokuwa nje ya Tanzania nimetoka kwenda kwenye matembezi, ambapo kule pia nilijifunza mambo ya dini vile vile kwa uchache kutokana na sehemu ambayo nimefikia, lakini sio madrasa ama labda nimeenda kile kupelekwa labda nenda kusoma, hapana.
Changamoto zinakuwa ziko nyingi sana. Ukiwa kama Khadija Mataka, kabla hujawa makamu mwenyekiti kwa hii Kinondoni ambayo ndio unaikasimu kwa sasa, kuna wakati inafikia labda kutaka kukata tamaa, aidha viboko ama walimu labda ufundishaji wao, labda katika kote huku ulikopitia ulifikia kipindi kwamba ulitaka kukata tamaa kidogo ya elimu?
Ndio. Hapana, kiukweli mimi sikufikia hapo kwa sababu mizizi ambayo tumetoka nayo sisi.
Naam.
Kwanza baba yetu sifa yake kubwa iliyokuwepo, ili wewe upelekwe shule hii, shule ya kawaida, kwanza upite madrasa.
Naam.
Hata yule Sheikh Mataka unayemuona alianza darasa la kwanza akiwa ameshamaliza mashafu juzu 30.
Ndio.
Amezihifadhi, ndio alipokubaliwa kuanza elimu ya dunia.
Ndo anaanza la kwanza.
Kwa hiyo baba yetu alikuwa na msimamo sana. Yeye alikuwa anapenda watoto wake wote wasome dini tu, wasisome upande mwingine. Kwa hiyo kiukweli pale nyumbani tulikuwa tunahamasisha sana baba yetu. Hata baba hii ada ya kulipa chuoni, yeye alikuwa analipa mwaka mzima, miaka miwili, ili mradi watoto wake wafanyeje, wapate elimu. Kwa hiyo tulikuwa tunapata hamasa kwanza kutoka kwa wazazi wetu, na ndio wao walitujenga sisi kuipenda dini. Kwa hiyo hata nikichapwa chuoni naenda
Mtazamaji wa Mtoro TV, elimika nasi. Kipindi ni mgeni wetu kupitia hapa Mtoro TV katikati ya jiji la Dar es Salaam, na leo niko na makamu mwenyekiti wa JUWAKITA wilaya ya Kinondoni, UKHTY Khadija Saidi Mataka, akitanabaisha toka kuzaliwa kwake, changamoto alizopitia hapa katikati, lakini mpaka kufika nafasi ya kuonekana wakati huo na mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni upande wa kina mama, nikizungumzia juu ya Kita, wakati huo akijulikana kama Mariam Miraji Mtambo, ambaye sasa si mwenyekiti tena wa wilaya, na akiwa anaendelea na kupanda daraja hatua kwa hatua. Nikirudi kwako UKHTY Khadija, tukio ambalo katika niseme wanafunzi wako hutokaa ulisahau, labda tukio gani hili?
katika wanafunzi wangu.
Wanafunzi wako?
Yani tukio ambalo sitalisahau ni siku ambayo tulikwenda madrasa.
Naam.
Tulipokwenda madrasa ikawa tunaongea, yani sio ile utoto, yani mnaongea.
Ndio.
Sasa ustadhi akawa amekasirika sana, tukapata bakora kidogo pale, na huwezi kuamini tangu mimi nimeanza madrasa sijawahi kupigwa, ndio mara kwanza ilikuwa la kwanza, bakora hizo tu basi, na sikurudia tena kosa, kwa sababu mpaka namaliza madrasa mimi sijawahi kuchapwa kiukweli kabisa.
Huje kuchapwa. Kwa ndo tukio lako la kwanza hilo. Hukutokea kumchukia mwalimu baada ya tukio lile?
Hapana. Mwalimu wangu nampenda mpaka kesho, anaitwa Ustadh Omari Luguo, kama ushapata kumsikia kabisa.
Naam.
Na yeye alikuwa anatupenda kwa sababu tulikuwa ni wanafunzi ambao hatuna utukutu kabisa. Kwa hiyo kiukweli sina ya kosa kubwa sana ambalo nishawahi kulifanya likaniadhibu zaidi ya hilo, na niliacha hapo hapo.
Hili ni tukio ambalo huwezi kulisahau, tukio kidogo la kuhuzunisha kwa sababu ulichezea bakora, lakini lengo la mwalimu ilikuwa Siratul Mustaqim ile.
Bakora kuniweka sawa. E, naam, naam.
Lakini kuna tukio la kufurahisha ambalo kama Khadija Mataka, sijui niseme hivyo ama nitumie moja kwa moja UKHTY Khadija, kwa sababu mimi napenda niite UKHTY ukiwa kwenye nafasi yako ya wilaya. Tukio la kufurahisha ambalo hilo kila ukikaa Mwenyezi Mungu, yani unalikumbuka sana, linazidi kukupa furaha ama faraja lile tukio. Lipi labda?
Kila siku wallahi, tukio ambalo mimi nalifurahia la kakaangu pale alipokuwa shekhe Mataka huyu sasa kuwa shekhe rasmi pale, wallahi kiukweli mpaka kesho naendelea kuwa na furaha, kwa sababu kuwa na mtu kama yule ndani ya familia, wallahi kwangu mimi naona kama almasi, kwa sababu tayari kwenye familia mna kitu ambacho kinaendelea, umeelewa?
Naam, naam.
Kwa sababu naye pia ataacha ile mizizi yake kwa watoto. Kwa hivyo katika familia yetu maanake ushehe utaendelea. Sasa hamna kitu kikubwa kama hicho, kuwa na fahari kuwa ndani ya nyumba mashehe wapo.
Na sasa UKHTY Khadija ni makamu mwenyekiti wa JUWAKITA wilaya hii ya Kinondoni, na kama sikosei, siku mbili tatu zilizopita niliwahi kuona kwenye klipu moja ukazungumza katika hamasa ile ya dua kwamba Waislamu tumekosa hija takribani mwaka wa pili huu. Labda ukiwa kama UKHTY Khadija Mataka ama ukiwa kama makamu mwenyekiti wa JUWAKITA wilaya hii ya Kinondoni, wewe kama wewe una mpango gani labda wa baadaye kwenda kuhiji?
Wallahi iko kwenye moyo wangu.
Hajati mtarajiwa, niseme hivyo.
Yeah, kabisa. Yani sema hivyo, na pia Mwenyezi Mungu apokee ile dua. Na yani nimeingia kwenye moyo wangu ya kuhiji muda mrefu, mwaka wa 3. Mpaka imefikia mahala mimi na mdogo wangu Sharifa anaitwa, tumekaa tukasemaje, yani tuende familia nzima wote kwa pamoja tukafanyaje, tukafanya hija, itakuwa na raha sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni jambo ambalo liko ndani ya moyo wangu, na ndio maana nikasema kwamba nimeumia sana ili gonjwa lilipotufungia hija.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni mgeni wetu na studioni hapa niko na Ukti Khadija Saidi Mataka. Huyu ni makamu mwenyekiti wa JUWAKITA wilaya ya Kinondoni, akitanabaisha mengi mambo kadha wa kadha, lakini yote haya akiwa chini ya kivuli cha mwenyekiti mpya wa JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam, Ukti Mariam Miraji Mtambo. Hawa ni watu ambao anafanya nao kazi kwa ukaribu, na kama hivi ambavyo tumemsikia kile ambacho kilisababisha mpaka Bi Mariam akamuona kipindi hicho akiwa yeye ni mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni. Sasa ni mwenyekiti wa wilaya, makamu mwenyekiti.
Makamu mwenyekiti, naam.
Nikikuita pia mwenyekiti sijakosea, kwa sababu mwenyekiti na makamu wote mnafanya kazi moja.
Kazi moja, ni kweli.
Umeteuliwa kipindi hicho nafasi ya kata, aliyekuteua alikuwa ni mwenyekiti wa wilaya, na wewe sasa hivi ndio mwenyekiti wa wilaya.
Ndio. Naam.
Ushirikiano wako kama Mataka na Miraji Mtambo ukoje?
Kiukweli ushirikiano wangu na mwenyekiti wangu wa mkoa wa Dar es Salaam uko karibu sana, kwa sababu kwanza mimi napenda kujifunza na najifunza kupitia yeye, kwa sababu yeye anayoyafanya nayaona kabisa yamenyooka, na mimi natamani kuwa kama yeye ama zaidi ya yeye.
Naam. Kwa yeye
Umeelewa? Kwa hiyo kiukweli kwanza nimshukuru sana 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 Bi Mariam Mtambo. Mwenyezi Mungu atamjalia kila la kheri na atamuongoza na atamlinda na mahasidi. Maanake mahasidi ni wengi, si unajua? Na mtu akiwa ameshikilia jambo la dini na akawa analipeleka vile Allah anavyotaka, changamoto zipo nyingi. Kwa hiyo namuombea dua kwa Mwenyezi Mungu amnusuru na mitihani hiyo. Lakini mimi najifunza mengi kupitia Mariam Mtambo. Kwanza ni mama ambaye anapenda kila mtu ajue anachokijua yeye, anapenda kila mtu amegee, yani na yeye ajue. Sio mchoyo, hana uchoyo kabisa kabisa. Anataka sote tuwe kitu kimoja, tufanye kazi kwa bidii. Na mimi nimemwahidi kabisa kwamba mimi na yeye bega kwa bega, kwamba Mwenyezi Mungu basi atatukutanisha wapi?
kwa bega. Alafu na msemo wenu, hebu ule msemo mnasemaje? Si kazi endelee mwishoni kule.
Sisi tunasemaje? Kutokana na hizo hasa ninazokuambia maneno tafrani, tumesema ziba masikio, fumbua macho, kazi iendelee.
Naam. Ndio. Iendelee. Nakumbuka siku moja wakati niko na mwenyekiti huyu Bi Mariam tunazungumza, wewe umesema unamuiga yeye na unafuata nyayo zake yeye. Na yeye nakumbuka pia aliwahi kuzungumza kauli kama hii kwamba yeye alikuwa anafuata sana nyayo za marehemu Bi Pili, na hata siku moja aliwahi kupigiwa simu.
Naam.
Bi Mariam anafanya kazi ya kupika pika chakula kwa ajili ya kulishalisha watu. Siku moja anaandaa chakula kabisa cha kuwalisha watu, amepata oda tuletee sahani 5 6. Anapika chakula, anapigiwa simu na Bi Pili, Mariam, hapo ulipo acha chochote, vaa nguo, twende sehemu fulani. Na alimtii kweli Bi Pili kipindi hicho na akaenda. Na wewe unasema kwamba unafuata kwa siri hizi ambazo yeye alikuwa anazifanya
Yani leo hii niko katika tukio zito sana.
leo.
Hii leo mpaka ukaniona niko hapa ndio uamini kabisa kwamba nafuata nyayo za Bi Mariam Mtambo.
Mariam Mtambo.
Leo mimi nina mtihani na nina majonzi makubwa sana.
Ndio.
Kazini kwangu napofanya, mwenzangu ambaye ni mtu wa chini yangu, mimi ndio kiongozi wake, amefiliwa na mume wake.
Ndio. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kwa hiyo tukatakiwa tufanye twende huko. Nikasema hapana, mwenyekiti wangu ameniambia kuna jambo kadha. Basi kwanza nikalifanya hili, baada ya hapo nitaenda kule.
Alafu twende kwenye msiba.
Kwa hiyo umeamini kwamba nafuata nyayo zake? Hakuna jambo kubwa kama msiba tena wa mume.
Ni kweli.
Umeelewa? Ehe. Kwa hiyo sasa utakubaliana na mimi.
Sasa upo JUWAKITA hapa na mipango tumeiona hii, mna mipango mingi sana ambavyo nimeweza kuja mara nyingi, nishakuja pale kwenu na mnazungumza haya mambo. Nini sasa watu wakitegemee ama wakitarajie kutoka kwa Khadija Mataka?
Kwa kweli namuomba Mwenyezi Mungu anipe uwezo, anipe hekima, anipe busara. Watarajie mambo mazuri sana. Kwa sababu kama unavyojua ukikaa na mwaridi sharti unukie. Kwa maana mengi mimi Bi Mariam ananifundisha. Kwa hiyo na mimi lazima nitafundisha wenzangu. Kwa hiyo watarajie mambo makubwa sana ambayo Bi Mariam amekaa ameandaa JUWAKITA iwe vipi. Umeona? Na haswa lengo kuu ni kumsaidia mwanamama wa Kiislamu kiuchumi na kielimu, kwa sababu wanamama wa Kiislamu wengi hatujasoma elimu ya dini kiukweli. Kwa hiyo Bi Mariam anapambana, anapigana ili mwanamama wa Kiislamu aweze kupata elimu ya dini, kwa sababu tukipata elimu ya dini tutakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata watoto wetu tutawalea kimaadili.
Sababu wazazi wengi sasa hivi watoto wao hawalei kimaadili. Mtoto anafanya jambo la ajabu hapa na mzazi yupo anafurahia, lakini akiwa na imani ya Mwenyezi Mungu na imani kabisa, taifa litakuwa kwenye hali ya usalama.
Kipindi ni mgeni wetu na wengi wanakuwa wanafuatilia hapa. Swali langu la mwisho tu, na hili ningependa ulijibu kama vile ambavyo mimi nakuuliza. Vitabia. Vitabia hivi mara nyingi sisi watu wa chini ama wanafunzi tunaiga kutoka kwa walimu ama tunaiga kutoka kwa wazazi ama tunaiga kutoka kwa wazazi, kwa viongozi. Wewe sasa ni kiongozi. Lakini kiongozi alikuteua kipindi hicho kwa wewe kiongozi wa kata ndio kiongozi ambaye sasa hivi anaongoza mkoa wa Dar es Salaam upande wa kina mama wa Kiislamu.
Ndio.
Na wewe ni kiongozi wa kina mama mkoa wa Dar es Salaam kwa wilaya ya Kinondoni.
Wilaya ya Kinondoni, naam.
Ni vitabia gani ambavyo umeviiga kutoka kwa mwenyekiti wako Bi Mariam Miraji Mtambo?
Okay, vitabia ambavyo mimi nimerithi kutoka kwake.
Aidha kutembea, kuongea, sijui nini. Kuna vitabia fulani hivi.
Wallahi vitabia ambavyo mimi nilivyovisoma kutoka kwake na ambavyo vinaviiga. Uvumilivu alikuwa nao. Tabia kubwa sana ya uvumilivu. Anavumilia mapungufu mengi ya sisi. Maana hata mimi pia na mapungufu.
Watu wa chini yake.
Sijakamilika, yes. Lakini anavumilia. Kwa na mimi vitabia hivyo kiukweli nimeviiga. Hata mtu akinipiga hivi namwambia asante. Basi limali jambo liendelee.
Tabia ya uvumilivu ndio tabia ambayo yeye ameiga kutoka kwa kiongozi wake, kiongozi wa wanawake mkoa wa Dar es Salaam, wanawake wa Kiislamu, nikizungumzia JUWAKITA. Leo hapa katika kipindi hiki mgeni wetu nilikuwa na UKHTY Khadija Saidi Mataka akiwakilisha wanawake wa wilaya ya Kinondoni, wanawake wa Kiislamu, lakini pia hata wanawake ambao sio wa Kiislamu, yeye pia ni kiongozi wao kwa wilaya hii ya Kinondoni. Narejea kusema tu nikushukuru kuweza kuungana nasi katika kipindi hiki cha mgeni wetu kupitia hapa Mtoro TV, Elimika Nasi. Mwisho wa hili ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho. Nyuma ya kamera alikuwepo Jafari Chings, kamera namba 1. Kamera namba 2 alikuwepo Zuberi Kisule. Nimshukuru pia director wangu ambaye ndiye kiongozi kuhakikisha kwamba haya unayapata katika muonekano ulio mzuri, lakini pia ubora wa sauti, nikimzungumzia director Abedi Mbonda. Kutokea hapa Mtoro TV, Elimika Nasi, kati kati ya jiji la Dar es Salaam. Kipindi mgeni wetu, mimi ni Sheikh Mungia. Wabillahi taufiki.
Hii ni Mtoro TV.